Katika maisha yako yote, jiweke karibu na Mungu, kwani Mungu ndiye muweza wa yote na anayeweza kutatua matatizo yako yote, haijalishi ni hali gani ambayo unapitia. Na ushuhuda huu utaupata katika simulizi ya Mwalimu Furaha. Jina langu ni Sophia Elias wa Asafu Media. Kabla hatujaendelea mbele, nikukumbushe pale tulipoishia. Na tuliishia Mwalimu Furaha ameambiwa yale mambo matano yaliyomjulisha ukweli wa shule ya Kipingu. Lakini mbali na yale mambo matano, lakini aliambiwa na rafiki yake Sara kuwa anatembea na bonge la jini bahari. Na siku ya leo katika sehemu ya 4 tutaendelea tulipoishia. Karibu. Baada ya rafiki yangu Sara kuniambia kuwa ninatembea na jini bahari, nilishtuka sana na nilitazama kila pande, sikuona chochote. Ilinibidi nimuulize Sara kuwa, Sara, unamaanisha nini kusema hivyo? Alinitazama usoni, lakini ghafla kabla Sara hajanieleza ukweli, pale pale tulipata ajali na tuligongana na gari kubwa ambalo hatukujua hata limetokea wapi. Sikujua kilichoendelea, bali nilipozinduka mimi nilikuwa nimepata majeraha kidogo tu sehemu ya mguu na kichwa. Lakini Sara aliumia vibaya sana kiasi kwamba sikuwa na matumaini kama angepona muda huo tupo hospitalini. Na dereva sikujua yuko wapi pale hospitalini, sikujua chanzo cha ajali hiyo ni nini. Basi kwa kuwa mimi ni sikuumia sana, nilimshukuru sana Mungu kwa kunilinda na niliamua niende pale alipolazwa rafiki yangu Sara. Nilipofika, daktari aliniruhusu kuingia mule ndani. Nilipotaka kumuuliza Sara anaendeleaje, alinijibu kwa ukali na kuniambia, "Toka, toka, nenda mbali na mimi wewe mwanamke, umesababisha mimi ninaingia katika shida. Ondoka hapa." Nilijisikia vibaya sana, kwani nilikwenda kumsalimia kwa nia njema kabisa, lakini akanijibu vibaya. Basi kwa kuwa alinifukuza, nikaamua niondoke. Sara aliniita kwa upole na kuniambia kuwa, "Furaha rafiki yangu, kuanzia leo urafiki wetu uishe, kwani utaingia katika matatizo. Ila nachokuomba jiweke karibu na Mungu, kwani hata mimi sipendi iwe hivi, bali ninalazimishwa na." Alipofika hapo alisita kunieleza ni nani anayemlazimisha kufanya hayo yote, ila sikuwa na cha kumjibu tena, niliamua kuondoka. Basi baada ya kufika nyumbani, nilifikiria mambo mengi sana, kwani toka nianze kazi katika shule hiyo sikuwahi kupata amani hata kidogo. Vitu hivyo vilizidi kunidhoofu na kuona kama mimi ni mkosaji katika hii dunia. Basi mimi na Sara urafiki wetu uliishia pale pale. Siku iliyofuata nilikwenda shuleni kama kawaida. Mapokezi ya wanafunzi yalikuwa mazuri tu, lakini nilikuwa siwaamini tena hao wanafunzi kutokana na yale walionitendea wakati nimeanza kazi. Namshukuru Mungu ulifika muda wa kuingia tena darasani kwa mara nyingine, japokuwa niliingia huku na hofu kubwa sana kutokana na lile tukio lililonikuta mara ya kwanza. Lakini namshukuru sana Mungu kwa sababu niliingia salama darasani, nilifundisha na nilitimiza majukumu yangu kama mwalimu na hatimaye nilitoka darasani salama. Baada ya kutoka darasani, tuliitwa kikao, walimu wote tuliitwa kikao na mkuu wa shule. Basi kwa kuwa na mimi ni mwalimu, nilihudhuria kikao kile. Baada ya kuanza kikao, mkuu wa shule alisema maneno yafuatayo: "Walimu wote humu mnajua kuwa kila mwezi huwa tuna sadaka tunatoa. Hivyo basi kesho ni siku ya kutoa sadaka. Hata mimi sijui ni sadaka gani. Tuungane wiki ijayo. Jina langu ni Sophia Elias wa Asafu Media."